Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ya Esma Platnumz akiwa live katika Insta yake, akiwa live Insta. Lakini Mange Kimambi amekuja na kuiposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kuzungumza maneno mazito kidogo ambayo yamewashtua watu wengi na kusema ya kwamba, hebu tuende tukanukuu kutoka kwa Mange Kimambi alichokiandika. Amesema kwamba hii familia bwana hawampendi Hamisa, sijui kwa nini. Why? Hii familia hawampendi Hamisa Mobetto, sijui kwa nini. Why? Afu akamaliza akaposti video hiyo ambayo inamwonyesha Esma Platnumz akiwa live on Insta. Sijajua ni kwa nini Mange Kimambi ameamua kuandika hivyo, lakini na wadau mbalimbali wamekuja akaanza kulizungumzia issue hii. Na hisi hii issue ni kuhusu mtoto ambaye ni Dylan bana, ambaye amekuwa akizungumzwa sana kipindi hiki, mara babake ni Billnass, mara Jaguar, mara Diamond, yani haieleweki baba halisi ni nani. Lakini mimi na wewe tunajua baba halisi wa mtoto huyo ni Diamond Platnumz kutoka pale Usafini. Lakini familia hii bana imekuwa ikilikalia kimya swala hili na sakata hili, hawajibu chochote, hawasemi chochote. Yani chokochoko zimetokea, heka heka nyingi zimetokea hapa karibuni. Baba wa mtoto yupo kimya, shangazi wa mtoto yupo kimya, bibi wa mtoto yupo kimya. Watu wamekuwa wakimwataki sana mtoto wao. Wadau mbalimbali wamekuja wakaanza kuzungumzia sakata hili wakisema kwamba baba wa mtoto jitokeze basi uzungumzie issue hii, sijui nini na nini, ili watu wakome kumzungumzia mwanao. Huoni kama mwanao anamchafua. Ukipitia baadhi tu ya komenti utagundua ya kwamba watu wengi wamekuja wakaanza kumshauri sana Diamond kuhusu sakata hili la Dylan kuwa ni superstar ajaye. Mwisho wa siku atakuja kukatae, iwe kelele kama wazazi ambavyo wanapiga kelele. Hebu tuende ukatazame video hii hapa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tukirejea tutasoma komenti zinasema nini.
Nimechambika na tabia mbaya na dharau. Ukinionyesha dharau nitakuonyesha dharau tena mara mia yake. Ukiwa mstaarabu na mimi nitakuwa mstaarabu. Hamna mtu anapenda kuwa mnyonge jamani. Hivi kweli jamani inawezekana mtu unaanzaje kuwa mnyonge? Kweli? Hapana kwa kweli. Ukinishobokea na kushobokea. Ukinionyesha dharau na mimi na
Baada ya kutazama video hii hapo ya Esma bana, umemsikia anazungumza, usipomshobokea hakushobokei, sijui usipofanya nini hafanyi nini. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe wamekuja akaanza kuweka komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba hebu mwacheni Hamisa na mtoto wake, hebu mwacheni Hamisa na mtoto wake mzuri. Wewe Esma, nani alikulea? Baba yako? Alilelewa na bibi yako, hata mama yako alikuwa hana uwezo wa kukulea. Mama yake na Romy Johnson alikulea wewe. Utuachie, tutolee ujinga wako. Hamisa ni supamaza, anapambana alee mtoto wake. Akaweka emoji za kucheka. Hamisa bana ni supamaza. Anapambana ili alee mtoto wake. Huyu amezungumza kuwa hata yeye hakulelewa na mama yake, alilelewa na mama yake Romy Johnson. Imekuweje hapa kati? Watu wamezungumza mambo mengi, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba familia hii inaishangaa, familia hii inaishangaa kumkataa mtoto mdogo kama huyo. Hana dhambi, hana makosa, mama yake mwenyewe anajiweza. Je, kama angekuwa mama yake hajiwezi ingelikuwa vipi? Lakini naamini huyu mtoto ni superstar ajaye. Diamond mnaomjua leo, kesho yake hatuijui. Acheni ujinga, mkubalini huyo mtoto. Oh. Acheni ujinga, mkubalini huyo mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba Diamond, hebu pambana bana, zungumza chochote kuhusu mtoto huyu, hata kama sio wako, weka wazi umma ili mambo haya yaishe. Diamond kama Diamond, zungumza chochote bana kuhusu huyu mtoto ili mambo haya yaishe. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa na kusema ya kwamba kwa kweli mmetuchosha na stori hizi, kwa kweli mmetuchosha na stori hizi. Hivi baba halisi wa mtoto ni nani? Hivi baba halisi wa mtoto ni nani? Billnass, Nenga au Jaguar? Diamond Platnumz mwenyewe? Tuambieni, mtuweke wazi. Sisi kama wanafamilia na wadau wakubwa kabisa wa Wasafi Online tunajua mtoto bana ni wa Diamond Platnumz. Diamond kama Diamond ndo baba wa mtoto huyo bana.
Na sio mtu mwingine tena. Lakini wa kuweka wazi kabisa jambo hilo ni baba wa mtoto, kama anamkana, tujue. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na akalizungumzia sakata hili. Alisema hivi, huyu alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, da, inauma sana pale unapokuwa unapambania mwanao ili umlee, alafu wahuni fulani wanakuja wanaanza kumzungumza vibaya mwanao. Najua Hamisa inakuuma sana, inakukera sana, sema ndo basi, ndo nchi yetu hii inashika attention, inafanya vitu viwe vikubwa kwa watu wakati ni kitu kidogo sana. Oh, Ndo Tanzania yetu hii, eh? Ndo dunia yetu hii ambayo tumejiumbia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Tanzania wanakuza mambo, Watanzania wanafanya mambo kuwa makubwa wakati ni machache, ni madogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pole sana masingo mama wote, huu ni msalaba ambao tumeamua kuubeba, tutaupitia, lakini na ishara najua tutautua. Mwisho wa siku matunda yetu yako pale tumekaa tunayasubiria. Oh, hehehe. Masingomaza bana, eh? Poleni sana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba du, inanikera sana hii issue, inanikera sana hii issue. Diamond zungumza chochote please. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Simba kama Simba, shangazi anaingiaje tena kwa mtoto wako? Sema lolote. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.